Teswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza. Sasa Danieli sura ya 6 ndiyo tutaanza naye. Leo nitaongea juu ya maneno yale tunaongea kanisani na maneno yale ambayo tunaongea nyumbani, na ndio imeshangia kutuletea shida. Ukiona mtu muombaji, mtu ambaye anaomba sana kwa bidii, amekutwa na shida, hiyo shida imehusisha maneno ya mdomo. Maneno ya mdomo ni kali hivi kwamba huwa inapenyeza mpaka maintercessor wanatandikwa naye, na ni maneno. Na mimi sasa ni mtu ambaye ako na miaka nyingi hapa duniani, lakini ni vizuri kuwaeleza watu wa Mungu, maneno haizeeki. Ingekuwa inazeeka hatungesoma Bible. Kwa hivyo maneno haina age. Unaweza kuwa ile maneno inakusubua ni yale uliambiwa na mwalimu wa primary, haijazeeka, ni fresh. Inawezekana ile shida uko naye ni maneno yale ambayo mama yako alikuwa anakuambia. Wale wote mliambiwa na mama zenu, tutaona kama utakuwa na nyumba. Si unaona hauna nyumba mpaka sasa? Maneno haizeeki. Maneno ni kuondolewa, inaondolewa. Tunajua kuna maneno, tunasema hii maneno iondoke, na tunafundishwa jinsi ya kuondoa maneno. Maneno haizeeki ati useme mimi nitanyamaza tu. Hivyo baba yangu alisema tukimaliza miaka 10 haitakuwa na nguvu. Maneno haizeeki. Na kabla sijasoma Danieli sura ya 6, ningependa kuambia vile Joshua alisema. Joshua siku ile walisuguka Jericho mara 10 na ngapi? Walizunguka Jericho mara 10 na ngapi? Watu wanasema mara 7, lakini sio mara 7. Si mnajua Jericho ilisugukwa mara nyingi. Kwanza walizunguka mara 7. Alafu siku ya mwisho wakazunguka mara nyingine ngapi? Sasa ilikuwa about 14 times or 15. Huyo mzee alikuwa ameshoka, anaitwa Joshua. Fumbi ilikuwa imemfika wapi? Maana Jericho ni mahali pana fumbi ya white. Fumbi ilikuwa imewajaa. Wakati maukuta ilianguka, Joshua alisimama akasema, mtu yule atakayejenga ukuta huu tena, ambaye tumeuangusha kwa neno la Bwana na kuzunguka mara hiyo, afiwe na firstborn, na akimaliza kujenga lastborn na akufe. Hakuna mtu alicheza. Kuna mtu angeinuka kujenga? Hakuna mtu alicheza mpaka kwenye wakati wa kitabu cha First Kings, miaka 600 baadaye, kuna mtu ambaye hakujua kulisemwa kitu. Wakakutana mkutano wa komiti ya town ya Jericho, na Biblia inasema akawaambia watu, mji wetu ni mzuri lakini unakaa vibaya, adui wakikuja watatushambulia. Wote wazee wakasema, una idea gani? Akasema tujenge ukuta, hii mji iwe kila mtu hawezi kuja kuingia tu ovyo ovyo. Waizi wanakuja hatuwaoni wanaingilia wapi. Na watu wote wakasema a very good idea. Na Biblia inasema wakati mtu huyo waliweka jiwe la kwanza la msingi, akaitwa firstborn yake akakufa. Hakujua, alisema hai ni nini? Akasema haija, hiyo mtoto ni nini? Wakasema sana, basi wakajenga. Wakati waliweka jiwe la mwisho, last born akafa, kijana yake. Ndio aliambiwa na wasomi wakamwambia haya, na Joshua alikuwa amesema mtu yule ataongoza tujenge tena, atakufiwa na first born na last born. Lakini aliambiwa when it is too late. Alizika watoto wawili kwa sababu ya neno la mdomo. Hiyo maneno iko kwa Biblia yako, uende uishuguse vizuri utaiona. Maneno yale Joshua alisema ilikaa hewani miaka 600. Kwa hivyo Githurai zamani kilikuwa kinakaa watu gani? Wanaweza kuwa kuna maneno walisema na inarandaranda hapa Githurai. Miaka 600 mulikuwa wapi? Wakikuyu walikuwa wapi miaka 600 ago? Egypt. Watu wote walikuwa Egypt. Pande hii haikuwa na watu. Ilikuwa inasugukwa tu na Hata hapa kulikuwa swamp kubwa sana. Na hatujui watu wale walienda huko wakifuga kondoo pande hii walisema nini. Na ni very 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 crucial kujua Githurai ni kusemaje. Watu wangapi wanajua Githurai ni nini? Inua mkono. Mnasema mnaenda Githurai na mjui hiyo Githurai ni kitu. Githurai ni Kikuyu inaanza na G. G. Na mnaenda na hamjui ni nini. Hakuna mtu anaweza kushinda mji mpaka ajue jina la mji lilitoka wapi. Maana jina la mji ndio linashikilia msingi wa kule unakaa. Sasa kama unakaa Saika, Saika ni kusemaje? Yeah? Saika uzuri ni kwamba ni jina la kibiblia. Imeandikwa kwenye Bible habari ya Saika. Lakini hizi majina mengine ni ya nini? Unaona Nairobi, ukitoka Nairobi ukuja hapa ni tofauti. Hapa watu nimeona wanasalimiana hivi. Nairobi ukienda kusalimia watu, nilifikiria Nairobi kwenda kwa street nishekeshe watu, niwasalimie, tulete ile roho ya upendo Nairobi. Nilisikia mtu mmoja amesema, "He, na kayusho ne aguruka e munini. Huyo ameharibika kichwa akiwa mdogo." Na ni watu nilikuwa nasalimia, "Hey, hai, habari yako?" Hakuna mtu alinisalimia. Lakini waliongea Kikuyu. Wakasema nimeharibika kichwa nikiwa mdogo. Na ndio Nairobi mnaweza kukaa na mtu kwa kiti na asikusalimie mpaka lesson ikwishe. Na ukimsalimia unaona ameajia bia jirani, huyu mtu sijui ni nani. Amenisalimia na sijui anataka nini. Na kwa hivyo to be safe, mtu hasalimii mtu mpaka pastor aseme salimia jirani. So Daniel 6 ndio maneno inatoka leo. Hiyo nimeongea hivyo ndio tu relax tupate neno la leo. Na sitaongea sana lakini itakuwa ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 6 inaongea mambo ya intercessor Daniel. Daniel alikuwa intercessor. Ile kitu kiliweza kumkamata ni maneno tu ya mdomo. Na Biblia inasema ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote. Dario ni mfalme ambaye alifikiria kuweka magavana 120. Kwa hivyo nchi yake ilikuwa kubwa kweli kweli. Unaweza kuimagine Kenya magavana ni 49, lakini hawa aliweka 120. Kwa hivyo ni kusema ilikuwa kubwa sana. Wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akawaweka wakubwa watatu. Na juu ya hao magavana wote aliweka watu watatu. Number 1, Daniel alikuwa mmoja wao, ili maliwali hao wote watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Zamani ufalme ulikuwa lazima ulete pesa na ulete mali. Kwa hivyo ndio ufalme usilete hasara, wakashauriwa watu watatu kusimamia magavana. Na Daniel kutoka nchi ya Israel ambaye ameshikwa mateka akapelekwa hiyo nchi, alikuwa one of them. Na Daniel kama vile mnajua alikuwa muombaji. Ukiona mtu anatupwa kwa simba na isimkule, ni intercessor wangapi leo tukiwatupa kwa paka haitawadhuru? Huyu ni si paka, ni simba wenyewe. Hawakukula yeye. Unajua ukiwa muombaji wanyama hawatakangi kukukula. Ukiwa muombaji shida zingine hazitaki kukukula, maana taste yako ni tofauti. You don't taste nice to them. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nili experience siku moja wakati nilikuwa ninatembea kwa barabara usiku saa 7. Ninatembea na viatu yangu ilikuwa ni kama ya muti pande ya chini, haikuwa ya mpira. Ninasema koko koko mpaka nikasema nitoe viatu ama nifanye nini, maana natoa sauti koko na ni mimi peke yangu kwa barabara ya lami, hakuna mtu. Nikasikia ubwa ile kubwa imesema wow, wow. Na nilikuwa nimeambiwa hapo karibu na shule inaitwa Durumo High School kulikuwa na maubwa, na hiyo maubwa ilikuwa inajulikana inakulanga watu. Nikasikia imefanya kelele, lakini nikajua haiwezi kuwa imefunguliwa, lakini nikasikia imepiga majani. Nikasimama, nikaona imetokea. Nakwambia imekuja umbwa kubwa. Imekuja ni kama inalalia chini, imenielekea. Nimesimama kwa barabara katikati. Nilikuwa nafikiria itasimama, nikaona imeongeza speed. Wakati ili ni mark ni mimi, ikaongeza speed. Siku hiyo ndio niliona Mungu akitetea mtu wake. Maana hiyo ubwa tungepigana hapa na pengine ingenimaliza.
Niliambia stop in the name of Jesus. Iliruka juu fiti kama 5. Mpaka mimi nikaenda kupiga magoti, maana sijaona hivyo. Jina la Yesu sikuwa nimelitumia siku ingine hivyo. Ikaruka juu, imenyamaza kabisa, haikusema kitu, lakini iliruka mpaka pale, ikarudi chini. Ile speed ilirudi naye ni double ya ile ilikuwa imekuja naye. Niliwashwa hapo kwa barabara nikisema, Mungu, kumbe hii jina linakuwa na, unajua unasema jina la Yesu liko na nguvu. Siku ile utalitest mwenyewe ndio mtu hujua hii jina liko na nguvu. Lakini ukisema tu kwa vile limeandikwa, hiyo ni theory. Ma practical ndio inafanya tujue huyu ni nani. Ma theory inatutisha, lakini ma practical inatumaliza. Haleluya. So siku hiyo baada ya wiki moja, wiki mbili, tukaa tunaenda ushirika na wanawake wengi wamebeba watoto. Mnajua wanawake wa kijiji wakienda ushirika vile wanabebanga watoto. Tumeenda kwa barabara tukiongea habari ya Yesu, wakiniuliza maswali nikiwajibu. Tunaenda kwa barabara, mama akapiga duru akiwa kwa compound yake, akasema, uwi nyinyi mlio kwa barabara, ubwa zimekata nyororo, kibieni, hizi ubwa ni mbaya. Tukauliza ni nani anaambia? Wanawake wakatuambia ni sisi, ni sisi tunaambiwa tuponyoke. Sasa nikaimagine mimi ni pastor na washirika, tuondoke lile. Sasa hiyo watasahau kweli? Watasahau maisha yao yote. Okay, wale wanawake wadhaifu walikuwa hawana imani, nikamwambia kama hauna imani kimbia. Wakakimbia wanawake kama 6 hivi ama 7. Tukabaki hapa mimi na wadugu kadhaa. Ndugu mmoja akatuambia, mimi hiyo ubwa nazijua, please ni muni excuse. Tukamu excuse naye akakimbia. Umbwa tukaona zinajaribu kutafuta mahali pa kupenya, zikapata, zikaelekea kwetu ubwa 3. Sasa kulingana na ile experience nilikuwa naye, I had no wasiwasi. Once you discover the power in the name of Jesus, you don't fear whatever is going to come, because you already know the kind of power you have. Niliambia hao watu wa Mungu tusimame, tusiende mahali. Tusimame tu hapa tulipo. Ndugu mmoja ambaye alikuwa very prophetic akaniambia, na unajua vile unafanya. Maana mama anazidi kupiga duru, uwi, sasa mtauawa. Hizi ni baya, zimewahi kuua. Lakini tukasimama. Nikazikanya katika jina la Yesu. Zilisikia jina la Yesu lisikiwa hapa. Ndio zililala chini flat na zikafunga macho. Kaambia wadugu tuende. Mpaka nikaona wadugu wanashika chini inatetemeka hivi kwa kuogopa. Umbwa hizo ni kubwa, ni zile zinaitangwa za German dogs, mabaya. Na wewe ukijua jina la Yesu nguvu yake. So tuondoke kwa theory wiki hii tuingie kwa practical. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na kidoda, uamini kitazimba wiki hii na kikwishe na pawe flat. Hii mambo ndio tunatakana tuamini. Kama uko na kitu kimefura kwa mwili, yani uamini ya kwamba itakuwa flat. That is now the practical part of the gospel. Watu wengi wameshika theory. Yesu ni mkubwa, haleluya. Na wakiona gari inaanguka, ni maisha. Kwa hivyo ni theory tu alikuwa naye. Ma practical ndio tunataka Githurai in the name of Jesus. Na ndio mnaona hii mahali tumewacha hapa. Hapa ni ma practicals tumewachia. Ndio nguvu ya Mungu ishuke. Haleluya. Usikae tena na mapimples, the Lord can heal you. Tunataka uzifanye tu hivi tukiendelea alafu ukute ni smooth. Yeah? Beautiful arches. Usikae na vitu vimefura, unasema sasa hii ndio kitaniondoa, na kama Mungu ameona kiniondoa. Hakuna mtu anaondoka na kitu kimefura kama tuko Githurai meeting. Kikwisha katika jina la Yesu. So Biblia inasema hivi, na juu akawaweka wakubwa watatu, Danieli akiwa mmoja. Verse 3. Basi Daniel huyu alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake. Ukitaka upendwe ni kitu gani utakuwa naye? Roho, good spirit. Roho bora. Ukiona watu hawakupendi ni roho yako iko na uchafu. Pengine umewahi kutembelea mganga. Pengine unawahi kufanya nini? Wale mlifanya incest hampendagwi na watu visa sana. Mlilala nyumba moja na sisters na brothers alafu mkafanya kitu. Mlifanya kitu. Basi watu wamefanya incest hawapendangwi na watu vile.
Watu wale wameenda kwa ushawi, they are rejected by people. You can even be rejected by the public. Kwa hivyo ni vizuri kujua kama roho yako imechafuka. Kuna uchafu wa mwili na kuna uchafu wa roho na kuna uchafu wa nafsi. Uchafu wa nafsi, uchafu wa soul. Soul ni mafikira, mawazo hapa. Uchafu wa hapa unakuja kwa sababu ya kutazama picha kama za pornography. Ni wangapi wanatazamanga pornography hapa? Wacha tuone 1 2 3. Ni vile hakuna, ningewaonyesha kama kungekuwa. Hakuna hata mmoja. He, jipigeni makofi. Yaani mumeweza hiyo. Wale wanaangalia picha za gono za watu wazima, wale wanaangalia nini? Picha baya, wale wanaangalia sinema za horror zile za kuuana, mnachafua soul. Na David aliambiwa ya kwamba hawezi kunijengea nyumba, ni soul yake ilikuwa na uchafu. Alikuwa amepigana sana na amemwaga damu nyingi. Akaambiwa vile umekaa kiakili utajenga nyumba na damu itaingia kwa mawe, kwa hivyo ondoka. Watu wale wanajengaga kanisa hata kubwa sana ni wale hawajapigana na watu wale wengine sana. Kama umewahi kuwa kwa kanisa mlipigana, hiyo inaweza kukudisqualify kukaa kwa kanisa ambayo itajengwa. Ikianza kujengwa unasikia kitu kinakwambia utoke. Ikimaliza kujengwa unasikia kitu kinakwambia rudi. Ni Mungu amekataa pesa zako zijenge, maana umewahi kuwa na vita na umewahi kuchukua kiti kama hiyo umekalia ukagoga mtu. Angalia jirani vile ana behave nikiongea mambo kama haya. Haya, uliza mtu, unaweza kujenga nyumba ya Mungu kweli? Wale wameua mtu the same. Sasa washa tusiongee juu ya hiyo, maana tuna wiki mzima ya kuongea, lakini hapa tunaona ya kwamba Daniel alikuwa na roho bora. Roho inapatanga uchafu tukienda kutafuta miungu ya kigeni. Roho inaweza kuchafuka tukifanya ibada ambaye si ya kuabudu Mungu. Tukishija busi, na hiyo busi hatujashija kwa sababu ya njaa, tumeshija kwa sababu ya visababu vya rohoni. Tutachafuka wapi? Spirit. Kuku ikishijwa na haishijwi kwa sababu ya njaa, inashijwa kwa sababu ya mambo ya rohoni, itachafua watu wale watakula. Lakini busi ikishijwa kwa sababu ya njaa haishafui, ni chakula. Unajua kuna chakula ambayo Mungu alitengeneza zikuliwe na watu wengi pamoja, kama nyama. Ndio unaona zimeharibu watu na kansa. Nyama ilikuwa ikuliwe katika sherehe, sio ikuliwe katika kila jioni. Nyama choma ni ya sherehe, sio sapa. Na leo tumeifanya sapa. Ndio unaona watu wakisimama hivi wamenona sehemu hawatakikani wanone. Mpaka ukijaribu kushora mtu leo unashora hata shape inapotea. Chakula ya sherehe tumeifanya kila jioni. Chakula gani nyingine ilikuwa ya sherehe? Chapati. Chapati si chakula ya kila jioni, ilikuwa ya sherehe. Haya, pika kila jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kila jioni upike ile mshere inaitwaje? Ile harusi. Haya, pika pilau kila jioni. Si itakuharibu. Pilau ni ya sherehe, si ya kila jioni. Sasa hizi chakula za kila jioni za sherehe tumezirudisha nyumbani, zimekuwa kila siku. Tunakula nyama kila siku. Ndio unaona sasa watu wa Mungu wamemea vitu kwa mwili. Unaweza kuteswa kwa sababu ya kukaribia Mungu, lakini ule utukufu hauwezi kulinganishwa na vitu vile utapata genuine baada ya hiyo kuwa na Mungu. Kile kitu kimefanya kanisa liondokewe na tunda la Roho ni kitu kinaitwa gossip. Gossip ni kuongea maneno ya wenyewe mabaya na hamuyafikii mwenyewe. Tunda la Roho linakaa juu ya mtu kwa sababu hashirikiani na matendo yasiyofaa ya giza.